Ni matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu ni kujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco J, na wengine hufika mbali zaidi, upenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu datani, karibu nikupe data zaidi yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kunako klabu ya Young Africans. Masaa machache ama dakika chache zilizopita Young Africans wametoka kutambulisha jezi ambazo watakwenda kuzitumia katika mashindano ya kimataifa. Jezi tatu ambazo watakwenda kuzitumia katika mashindano ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi pia kampuni ya Haier imeingia makubaliano ya kudhamini jezi hizo pamoja na kutoa fedha takriban bilioni 1 na milioni 500, naweza kusema hivyo, mkataba mnono ambao Young Africa wameingia na kampuni hiyo ya Haier. Mambo ni mazuri kweli kweli, lakini kama hujashuhudia na ulipitwa na tukio hilo, sisi tunakusogezea sebuleni kwako wakati wowote ule na kokote ulipo, basi unapata taarifa zenye data zaidi. Tukashuhudie kilichopata kutokea Young Africans baada ya kuzindua jezi hizo. Je, zinafaa ama vipi? Comment yako itakuwa ni muhimu kweli kweli. Tukatazame uzinduzi huo kisha tutarejea tena hapa. Naam, hakika ni uzinduzi wa jezi pamoja na mkataba mnono kweli kweli ambao klabu Young Africans umeingia. Ikumbukwe ama nikukumbushe tu kwamba jezi hizo ni special kunako mashindano ya kimataifa, hususan katika hatua hii ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans wameingia kwa kishindo kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikwambie nyuma ya kamera yuko Allen TZA, ukipenda muite hivyo direct Allen TZA. Tukutakie tu wakati mwema, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.